Ni ule wa kuja siku na siku nyingine yakakata, na kuna wengine wanakuja kila siku lakini hawakai madarasani, badala yake ni wakuzunguka zunguka. Jitihada kubwa tunaifanya kwa kuwaita wazee, kuzungumza nao na vijana wenyewe, lakini wakuta ni tatizo ambalo limekuwa kama ni sugu.
Sisi private tunapata changamoto sana katika tunapoingia katika shule za private, hata hizi shule za kawaida. Mtu unatoka unaenda kuomba material, lakini mtu anakuwa kidogo, kunakuwa kama kuna usumbufu. Kuna wengine mashallah unapata, lakini sehemu nyingine mtu anakujibu ambalo si jambo zuri.
Zilizomo kwenye uwezo wetu tayari tumeshaanza kujipanga kuzitatua. Kwa mfano kama kuwapa mafunzo walimu ambao hawana taaluma ya kubadilisha ule utungaji wao wa mitihani kutoka kwenye content based kuelekea kwenye competence based. Hilo tumeshajipanga kiwilaya, na sasa hivi walimu wote wa sekondari form, walimu wa form 2 na form 4 wanapata mafunzo hayo katika TC yetu ya Miti Wilaya. Jamii yote tushirikiane ili wilaya yetu ya Wete irudishe hadhi yake ya kufanya vizuri katika mitihani yetu ya taifa.
Suala la ushirikiano ni vitu ambavyo kwangu ni naona ni la msingi katika kuleta ustawi wa maendeleo ya shule zetu. Kuna matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakajitokeza ndani ya shule ama ndani ya maskuli yetu, lakini kama kuna ushirikiano wa kutosha baina ya wazazi na walimu, nadhani challenge hizi ambazo zinajitokeza ni wepesi kuweza kuzitatua. Ukifanya follow up utagundua kwamba hili swala la ushirikiano haupo, utagundua kwamba hili swala la ushirikiano haupo.
Upande wake afisa elimu wa wilaya ya Wete Bi Riziki Makame Faki amesema hivi sasa kwa upande wake amejipanga vyema kuhakikisha.